Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, na safari hii imetuchukua kutoka makumbusho jijini Dar es Salaam, makao makuu ya PMTV, mpaka hapa Mbezi Makabe, ambapo tunakwenda kumtembelea mgonjwa ambaye ana matatizo ya kansa ya ulimi, na kikubwa zaidi tutakwenda kupata taarifa zake kwa undani zaidi. Lakini sisi kama PMTV, taarifa za kijamii na kuweza kuisaidia jamii iweze kuonekana na jamii ya Kitanzania, basi hii shughuli ni ya kwetu. Mimi nimefika hapa na nakwenda sasa kwa wenyeji wangu waweze kunipokea na kuweza kujua taarifa za mgonjwa zinaendeleaje. Naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo Director Nyoni. Karibu sana, na hapa nakwenda kukutana na mwenyeji wangu kipande hiki cha Mbezi Makabe. Bwana, tupo hapa nyumbani tayari tushafika kwa Bwana Daudi maeneo haya ya Mbezi Makabe ama maeneo ya Mbezi Msumi, kokote unaweza ukapaita hivyo. Na kilichotuleta hapa ni matatizo ambayo yamempata mke wake ambapo atakwenda kutuelezea zaidi tatizo ambalo linamsumbua mke wake tangu 2017. Lakini tatizo hili ni kansa ya ulimi ambayo imejulikana ama imegundulika na wataalamu, lakini mimi nisimalize, yeye ataeleza zaidi tatizo hilo ilikuwaje kwaje na lilitokea vipi mpaka leo hii, kitu gani ambacho kinaendelea, hali ipoje, yeye mwenyewe atamaliza. Bwana Daudi, karibu sana hapa PMTV. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nipo na Director Nyoni. Bwana Daudi, habari yako?
Salama, habari zenu ndugu waandishi.
Nzuri, pole pole sana kwanza.
Asante kwa kweli nishapoa, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mpaka kutufikisha hapa tulipo.
Sawa, hebu tupe historia ya tatizo la mke wako.
Kwa kifupi mke wangu anaitwa Zainab Ali Masomo. Mimi naitwa Daudi Nasibu. Mke wangu amepata changamoto ya tatizo la kensa ya ulimi na alipata tangia mwaka 2017. Tangia mwaka huo 2017 amepata hiyo changamoto ya ulimi, lakini ilipoanzia kwa kifupi tu alikuwa yuko kazini na alikuwa anakula, bahati mbaya akajing'ata. Baada ya kujing'ata, anasema damu ilimtoka nyingi sana, kwa sababu na mimi kipindi hicho niko kazini. Alinipigia kwa simu tu, bwana, nimejing'ata, lakini utokaji wa damu naona umekuwa tofauti, damu hii inatoka ni nyingi sana. Basi kama unavyojua sisi wanaume ni kama mimi bwana, jikaze, hebu kama kuna maji ya chumvi sikutua na nini, nikirudi jioni nitakuletea dawa. Basi jioni ilipofika kweli nilimletea dawa, tulianza kupaka ile sehemu, lakini kadri siku zinavyoenda lile jeraha la pale kwenye ulimi naona lilikuwa halibadiliki sana sana, linazidi kama kuchanua. Baada ya kupita siku tatu siku nne, nikaona ile hali sio nzuri, nilimchukua mke wangu tukaenda hospitali ya Masana. Baada ya kufika Masana tukakuta madokta, na madokta walituhoji maswali yao makubwa sana sana, alikuwa anatuuliza nyinyi ni nani, mmepima ya HIV lini? Tukamwambia bwana, sisi hatu ni mtu na mke wake, kama unaweza kutupima wewe tupime tunachotaka. Basi alitupima HIV, bahati nzuri tukakuta hatuna hilo tatizo. Alitupa dawa ya wiki moja wiki mbili, tukawa tunaendelea kupaka nyumbani, lakini lile tatizo likawa linaendelea kuwa kubwa, yani kama kuna stawi, yani kama ua linachanua. Baada ya kufanya wiki mbili nikaona maendeleo hakuna, niliona ni bora kumpeleka kwenye hospitali za serikali. Tulianzia Palestina upande wa kinywa. Baada ya kutoka pale na wenyewe walishindwa, wao moja kwa moja waliona lile tatizo ni kubwa, wakatuhamishia moja kwa moja Mwananyamala hospitali. Baada ya kufika Mwananyamala hospitali walimkamua kama chunusi hivi, ikatoka kama weupe fulani kama chunusi, unajua ukikamuliwa natoka nyeupe hivi.
Ndio.
Wakasema bwana, sisi tunafanya biopsy kipimo hicho na nini, baada ya wiki moja njoeni. Kweli baada ya wiki moja tukaenda, wakasema bwana, huyu dawa alizopewa kule, kwa sababu tulienda nazo zile za Masana, hizi zimemkataa, damu yake sijui inasema damu dawa hizi. Basi tukapewa tena dawa nyingine, tukadelay tena pale wiki mbili wiki tatu, lakini tatizo lile lilikuwa linaongezeka. Baada ya kurudi tena wale wakatambua, bwana, sisi hapa tumeshindwa, nendeni Muhimbili. Basi siku hiyo tunafika Muhimbili, bahati nzuri tulikuta madokta wa practical, lakini ni wa nje ya nchi wale. Basi mke wangu aliingia ndani, lakini alivyoingia ndani alikaa muda mrefu sana, Tulienda asubuhi saa 2 kwa ajili ya kuwahi kliniki Muhimbili, lakini kwenye saa 9 hivi saa 10 ndo alitoka ndani. Lakini mimi kila nilikuwa nikiingia ndani naambiwa subiri nje, nikiingia ndani subiri nje. Basi alitoka na dokta, lakini walimuuliza umekuja na nani? Na mume wangu. Basi walivyotoka wakaniambia bwana nani Daudi tu, huyu ni nani? Mke wako. Kwa bwana sisi huyu tumeangalia tatizo lake, tatizo lake inaelekea ni kubwa, kwa hiyo leo hatarudi nyumbani, na hapa tunapoongea na wewe tunataka tumfanyie minor operations, tunataka tukate hapa kwenye tatizo tukapime. Nikamwambia sawa, kama mmeona kuna haja hiyo na mimi nataka mke wangu apone, tashukuru. Kwa hiyo akamkata, mimi nikarudi nyumbani, mke wangu akabaki. Baada ya wiki nikarudi, kwa hiyo ikawa sasa naenda hospitali kumtembelea. Majibu alitoka kwamba amepata kensa ya ulimi. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya nini chanzo mpaka anapata hilo tatizo. Kwa hiyo tangia 2017, 18, 19 amefanya operation kubwa sana. Operation ni karibia 6 za kukata ulimi. Kwa hiyo ulimi wake karibia robo au nusu wote haupo. Kwa hiyo amekuwa akipita kwenye hiyo changamoto ya maumivu makali na hilo tatizo lake, na bahati mbaya imeshindikana kumfanyia mionzi kwa sababu wanasema iko changamoto ya ulimi hiyo, kwenye kupiga mionzi vibaya inaenda inasinyaisha ubongo na nini. Kwa hiyo ilipofika mwaka huu sasa kwenye mwezi wa 5 wa 6 alianza kusikia tena maumivu. Baada ya kusikia maumivu tukarudi kwa dokta wake. Kurudi kwa dokta wake akatuandikia baadhi ya vipimo kuanzia kichwani mpaka kwenye shingo. Tulipofanya vipimo ikagundulika bwana kensa yake inapanda kwenye mishipa ya fahamu. Na matibabu yake kwa Tanzania hakuna, Uganda hakuna, wala Kenya hakuna. Anatakiwa kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tangia muda huo tumekuwa tukihangaika kutafuta pesa kwa ajili ya kumpeleka mgonjwa nje ya nchi akatibiwe ile tatizo lake. Tatizo lake imegundulika kensa imekimbilia kwenye mishipa ya fahamu ya kichwani na inazidi kusambaa taratibu taratibu. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Okay, sawa. Na sasa hapa mgonjwa upo naye nyumbani na matibabu anatakiwa ni kwenda nje India. Kwa kipindi hiki ambacho mnasubiri hizi fedha kutoka kwa wafadhili, yeye afya yake pengine inazidi kuwa mbaya ama kuna unafuu wowote, kuna dawa anatumia?
Unafuu hakuna kwa sababu anapitia maumivu ambayo hayaelezeki, kwa sababu akianza kupata hayo maumivu hata mimi mwenyewe usingizi sipati. Tunatumia dawa kwa sababu bado tuko kliniki Muhimbili, kuna dawa anatumia za mishipa ambazo akimeza ni analala tu. Unajua alipewa dawa zinaitwa Kabama. Kwa hiyo akimeza hizo dawa kwa kweli analala usingizi. Lakini sasa usingizi wake unatisha kwa sababu anaweza kalala saa hizi mpaka kesho. Kwa hiyo zile dawa alikuwa anameza 2, 1 mpaka amepunguziwa sasa hivi na daktari wake anameza robo, ili mradi tu asilale kwa muda wote, naye anachoka kama binadamu. Kwa hiyo mateso anayopitia kwa kweli ni makubwa na tunajitahidi kuomba hiyo misaada. Watanzania wenzangu, msinichoke kwa sababu sio mara ya kwanza kuhojiwa na chombo kingine kama cha habari kama hichi. Ni kuomba msaada, hiyo pesa bado haijatimia. Bado haijatimia na bado tunazidi kuomba msaada.
Na vipi kuhusu gharama za matibabu mpaka hivi sasa, kwa sababu kuna safari ya kwenda India, mgonjwa anahitajika haraka sana aweze kwenda kupatiwa matibabu ya operation hiyo ya ulimi.
Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, kuna Msamaria mwema, kuna shehe wetu Sheikh Suleiman alifika hapa na akamhoji mgonjwa. Kiukweli tunashukuru Mungu kwa msaada aliotupatia. Alitusaidia kupata milioni 10. Milioni 10 tunayo cash ambayo iko benki. Kwa hiyo kiasi kilichobakia mpaka sasa ni karibia milioni 47. Ukitoa 57 ukitoa 10 nadhani inabaki milioni 47. Kwa hiyo niko mbele yenu wa Tanzania, ndugu zangu, tunaomba misaada.
Ongea nao, ongea nao.
Tumeshapata kiasi cha milioni 10. Mgonjwa anapitia maumivu makali, mimi mwenyewe napitia changamoto nyingi. Kwa hiyo Watanzania na msiokuwa Watanzania, serikali yangu sikivu ya Mama Samia, Dr. Samia, naomba unisaidie kwenye hili. Mke wangu anapitia maumivu makali sana, pata kensa hiyo, nimeuguza kwa kadri ya uwezo wangu. Mara chache sana inatokea wanaume wanauguza wake zao namna hii. Kwa hiyo naomba Watanzania mnisaidie, at least nipate pesa tu ya kumpeleka mgonjwa.
Na sio lazima pesa, hata kama atatokea Mtanzania, atatokea mtu yoyote anatufadhili sisi kwenda hospitali, mke wangu apate matibabu, nitamshukuru pia. Sio lazima pesa. Hata kitakachopatikana Mtanzania yoyote, mashirika yako mengi, makampuni yako mengi, tunaomba jamani, tunaomba mtusaidie, tunapitia changamoto kubwa sana. Huyu mtu binadamu anateseka sana, halali na mimi silali. Kwa hiyo Watanzania mnaponiona hapa nimekuja mbele yenu, nimeshajitahidi kadri ya uwezo wangu, na nyie nawaomba mnisaidie, msinichoki, kwa sababu sio mara ya kwanza kuhojiwa na sio mara ya kwanza pengine kuniona. Tuna milioni 10 ambayo tulipewa na Sheikh Suleiman. Tunaomba jamani mtusaidie. Na anayependa kunisaidia, anayetukusaidia, namba yetu ni ya kwangu, sababu mgonjwa anakuwa hawezi, ni 0741 5073, 0741 5073 ni Vodacom. 0741 5073. Sijui nimeeleweka.
Majina.
Jina litatoka David Ibrahim Nasibu, ambaye ni mume wake na mgonjwa.
Sawa. Mtazamaji, ngoja tukaongee na mgonjwa. Tukaongee na mgonjwa ili kuweza kujua anajisikiaje kwa kipindi hiki ambacho anatumia dawa za maumivu. Kama tutaweza kupata hiyo nafasi, na utaweza kumsikia hapa na kumuona. Utaanza majina.
Kwa majina anaitwa Zainab Ali Masomo.
Zainab, hadi sasa unaendeleaje? Historia kubwa mumeo ametuelezea, lakini kwanza mpaka sasa unaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai nilionao, lakini mtihani huko kwenye maumivu. Maumivu ni makali sana, upande huu wote huu, kuanzia kichwani kushuka chini kwenye mkono mpaka kwenye upande wa kulia wote ambao una shida. Maumivu yake ni makali sana.
Ndio. Unakumbuka kipindi cha kwanza kabisa siku ambayo unajing'ata, yani ilikuwaje? Kwa sababu watu wengi huwaga wanajing'ata, lakini mwisho wa siku unasikia mtu kuna mtu alikuwa ananitaja. Wewe katika kujing'ata kwako ilikuwaje kwaje?
Asante. Nakumbuka nilikuwa niko kazini mwaka 2017, nilikuwa nafanya kazi pale Mlimani City, sehemu ya supermarket ambako ilikuwa Shoprite mwanzo, ikahamia kuwa Nakumatt. Nilikuwa nakula chakula, nilivyokula nikajing'ata upande wa kulia.
Wa ulimi.
Maumivu yake yalikuwa makali sana
Baada ya kujing'ata tu kasikia maumivu makali sana.
sana, yaani makali yasiyo ya kawaida. Kama pigia simu mume wangu kwa sababu nilikuwa kazini, kamwambia nimejing'ata, kaniambia hebu chukua maji ya chumvi usukutue, acha kujeka bwana. Nikamwambia lakini vinauma sana, alafu damu imetoka nyingi sana, sio kawaida. Akaniambia pole, labda umejing'ata sana pakubwa, usukutua maji afu tutaonana, nitakuona jioni, kwa sababu ilikuwa lazima nichukue kazini. Alipofika kazini pale kuja kuniangalia, akaniambia hebu sukutua maji ya chumvi, kula machungwa, na kuna hii dawa nimekuletea, dawa ya kupaka hivi. Kachukua ile dawa, karudi nayo mpaka hapa nyumbani, kajaribu kuanza kuitumia. Huko najaribu kusukutua na hiyo chumvi, najaribu kula machungwa, maumivu yake hayajawahi kupoa. Nikamwambia mume wangu, hebu niangalie tena kama siku 4 5 hivi au wiki. Akasema hebu tuende hospitali, mbona hapaponi? Nikamwambia na mimi maumivu makali.
Tukatoka hapo tukaenda hospitali moja ya private iko huku njia panda ya Goba, inaitwa Masano. Tukafika pale tukaingia kwa dokta.
Zainab, samahani nisikuchoshe sana, mmeo ashaeleza yote hayo, lakini nitaka tu kwa ufupi hiyo siku ilikuwaje, na kwa sababu mmeo ashaeleza.
Ndio.
Sasa kupitia PMTV tumekuja hapa, kinahitajika kiasi cha pesa upelekwe India. Naomba uongee na Watanzania.
Asante, nashukuru sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, kwa sababu nimepitia operesheni kubwa 7 za ulimi. Nimepita ICU mara 3 kwa miaka tofauti tofauti kwa ajili ya shida hiyo hiyo moja ya ulimi. Namshukuru Mungu kwa hai. Ombi langu kwa Watanzania wenzangu na wasiokuwa Watanzania, kwa serikali na mashirika binafsi, naomba mnisaidie nikapate matibabu, nateseka sana na maumivu.
Ndio.
Kwa sasa nimeambiwa shida imekimbilia kichwani kwenye mshipa wa fahamu chini ya ubongo. Maumivu yake ni makali sana. Kula kwangu ni tabu, kulala kwangu ni tabu, siwezi kulala, natumia dawa za maumivu, lakini inafika mahali hata dawa hazifanyi kazi, na meza tu kwa sababu natakiwa kumeza ili nilale, kwa sababu sina usingizi. Lakini maumivu yananitesa sana, maumivu ni makali sana. Mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, usaidie binti yako anateseka sana. Kwa Watanzania wasio Watanzania, wanaonifahamu na wasionifahamu, naomba nisaidie nikapate matibabu. Nateseka na maumivu sana, maumivu tu ndio yanayonitesa mpaka sasa. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Shehe wetu alikuja hapa, Shehe Suleiman, ametusaidia, ametupatia milioni 10. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Naomba nanyi mnisaidie kuniongeza nikatibiwe. Miaka 9 ya maumivu sio masihara. Naomba mnisaidie jamani.
Kiasi gani?
Mpaka sasa nimepata milioni 10 kwenye milioni 57. Kwa hiyo bado milioni 47. Naomba msaada wenu jamani.
Sawa, pole sana, pole sana Zainab, pole sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, umesikia?
Amina, nashukuru.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hii ni mitihani, kuumwa ni mitihani,
Amina. Ndio.
na ipo siku utarudi katika hali yako. Amini hilo.
Alhamdulillah, naamini. Nashukuru, nashukuru sana, mniombee dua.
Amin.
Amin.